بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وبعد. Naam, tumefika katika madarasa haya ya Nuzhatun Nadhar, alhamdulillah. Katika baadhi ya maelezo au maelezo ya mwisho mwisho kuhusiana na naui ya hadithi almashhur. Tulizungumzia mutawatir na tukazungumzia mashuhuri. Kisha katika mashuhuri tukafika kwenye ibara ya Sheikh asema thumma almashhuru, kisha hiyo mashhuru yutlagu ala ma hurrira huna, hutumika, yani hilo neno hutumika katika haya tuloeleza hapa, haya tulofanya tahrir. Tahriri yani ni kama kueleza kwa uzuri kabisa, yani bahthi nzuri huweza kuitwa tahrir. Kama wasema katika madhehebu ya Imam Shafi'i kifiqihi anna atganul mukhtasarat, katika madhehebu yetu atganul mukhtasarat almuharrar takriban, yani katika vitabu vya madhehebu mukhtasar ambayo ni bora zaidi ni almuharrar cha nani? Al-Imam Ar-Rafi'i, yani kimefanyiwa tahriri kisawa sawa, tusema yani kimetungwa kisawa sawa. Asema Sheikh, thumma almashhuru, kisha hiyo mashhur, neno hili mashhuru katika ilmu ya hadithi asema yutlagu ala ma hurrira huna, hutumika katika haya tuloyaeleza hapa, haya tulofanya tahrir hapa. Asema wa ala mashtuhira wa ala mashtahara ala al-alsun, baadhi ya nusakh nafikiri imesema alsina. Naam, wa ala mashtahara ala al-alsina, na pia hutumika neno hili hili kwa yani kwa maana iliyozoeleka katika ndimi za watu. Na anachomaanisha hapa hii maana ya pili, yani wa ala mashtuhira, ni ile mashuhuri ya kawaida kusema hii hadithi mashuhuri, hii hadithi mashuhuri, manake mashhur al-asl katika hadithi, katika mustalah al-hadith ni ile tafsiri tulioeleza katika darasa iliyopita, yani iliyopokewa iliyopungua moja katika masharti ya tawatur, yani ipokewa na watu wengi lakini hawajafika had at-tawatur. Sasa asema shekhe, hiyo inaweza kuwa ni katika zile maana, na pia huweza kutumika neno hili kumaanisha hadithi tu, yani yajulikana na watu wengi, hata kama inaweza kuwa hadithi yenyewe ni dhaifu kihakika, hata kama hadithi yenyewe inaweza kuwa ni dhaifu, lakini hadithi yani mashuhuri, watu wengi wajua. Utasikia watu wasema sijui utlubul ilm walau bisin, tafuteni ilmu hata itwaje China sijui. Wengine wanasema hii hadithi itwaje ni dhaifu, wengine wanasema bali maudhui kabisa. Almuhimu ni kuwa hadithi kama hii yaweza kuitwa mashuhuri kwa hii maana ya pili. Tamam, kama anavyosema hapa nani shekhe. Asema kisha shekhe mwenyewe abainisha tulogusia, asema fayashmulu, basi hii neno mashuhuri ikawa ya yashmul, yani yaingia chini yake ma lahu isnadun wahid, ile hadithi ambayo ina isnadi moja tu. Lakini tukikumbuka mashuhur katika mustalah alhadith ni vile tulivyoeleza, lazima ina watu wengi, lakini anasema ma lahu isnad wahid, ambayo ina mtu mmoja tu, ina sanadi moja, faswa'idan, na zaidi ya hapo. Yani kwa hii maana ya pili mashuhuri yaweza kuwa iliyokuwa na isnadi moja na yaweza kuwa iliyokuwa na isnadi nyingi. Asema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bali la yujad lahu isnadun aslan. Katika nuskha ameongeza ile ma, naam, bal ma la yujad lahu isnad aslan, yani fayashmulu ma lahu isnadun wahid Fasaidan bal ma la yujad lahu isnad aslan, yani yaweza tumika istilahi hii tukasema hii mashuhuri, kumbe upate ile hadithi aslan haina nini, haina isnadi kamwe. Kama tulivyoashiria kuwa neno hili ile maana ya kawaida basi yaingia hata hadithi dhaifu mpaka mwisho. Hapo itakuwa tumemaliza, yani mpaka hapa itakuwa tumemaliza maelezo ya istilahi hii au mustalah huu, neno almashhur. Asema shekhe wa thalithu, na ya tatu. Yani sasa ya tatu nini hiyo ya tatu? Ay min aqsami alhadith. Tumeanza mutawatir, kisha al-awwal mutawatir, kisha tukaja athani ambayo ni mashhur. Na hiyo mashhur alipokuwa akieleza akisema wa huwa awwalu aqsami al-ahad, yani ni ya kwanza katika kismu ya hadithi inayoitwa ahad. Tamam, manake hadithi zina vigawanyo viwili, ima mutawatir na ima ahad. Kisha na hizo ahad sasa zina vigawanyo. Sasa kigawanyo cha kwanza katika ahad ni mashhur, tamam, ambacho ni kigawanyo cha pili umuman katika hadithi. Kisha kigawanyo cha tatu asema wathalithu, na ya tatu sasa katika vigawanyo vya hadithi umuman asema al-aziz. Huitwa nini? Al-aziz, huitwa aziz. Asema shekhe wa huwa, na hiyo al-aziz, an la yarwihi agallu min ithnaini an ithnain, ni isipokewe hiyo hadithi hiyo aziz isipokewe ama isipokewe isipokuwa kwa watu wawili, wao pia mpokea kwa watu wawili, wao pia wampokea kwa watu wawili, hivyo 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 mpaka kwa zama za masahaba, mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani masahaba wawili, tabiina wawili, tabi'i tabiina wawili, baada ya hapo wawili, mpaka iye tufikie sisi. Tamam? Hiyo ndo maana ya nini ya aziz, isiwe chini ya watu wawili. Kisha sema shekhe wasumia bidhalika, na inaitwa hivyo. Kwa ajili gani imeitwa hivyo? Imma ligillati wujudihi, ligillati wujudi, kwa ajili ziko chache, yani haiko kwa uchache wa kuwepo kwake. Tamam. Na uchache wenyewe kwa sababu gani? Iwe hadithi mpokewa katika kila tabaka zaidi ya watu wawili. Anasema shekhe wasumia bidhalika imma ligillati wujudihi, kuwa watu kidogo yani hadithi kama hizi ziko kidogo, bal afwan si bal, yani ukiangalia lile neno aziz, neno aziz kilugha ukisema azza, neno azza yamaanisha qalla, neno azza yamaanisha yani qalla, qalla yani imekuwa chache, ndio maana ikaitwa aziz, yani qalil. Asema shekhe wa imma likaunihi azza ay gawia. Sababu ya kwanza ni kuweza kuwa hizi hadithi ni chache ndio ikaitwa aziz. Sababu ya pili asema wa imma likaunihi, na imma inaweza kuwa imeitwa hivi kwa sababu gani? Likaunihi, kwa kuwa hii hadithi aina hii azza, yani imekuwa ai gawia, yani imekuwa na nguvu, imeinuliwa sana, imekuwa na nguvu. Hadithi ikija kama hivi, op, ina nguvu, maana sasa yani kidogo yule wa kwanza yompa wa pili nguvu, mpaka ile riwaya inakuwa ina nguvu zaidi, ndio ikaitwa aziz. Asema shekhe ai gawia, yani imekuwa na nguvu. Asema biwajihi min tariqin ukhra, min tariqin ukhra, kwa kuwa imekuja kwa njia nyingine. Ni pale pale. Kwa mfano hata katika maisha ya kawaida, mtu akija akikupa habari, mtu aje kwambia angalia fulani leo ankuja, wewe hujamuona bado, ukaja ukaambia na wapili, ukiambia na ule wa pili kidogo ile imani yazidi kule kukubali yale maneno yanazidi. Ile mara ya kwanza inaweza kuwa bado una shaka shaka, lakini alipokuja tu mtu wa pili kidogo ile imani au kukubali maneno yale kuna zidi. Ndio maana akasema aigawia bimajiihi min tariqin ukhra. Asema Sheikh walaysa shartan lisahih. Naam, lakini kuwa ati na hii si katika masharti ya nini ya sahihi, ya hadithi sahihi. Maana kusema hivi ni vipi? Yani anachomaanisha kuwa si sharti katika masharti ya hadithi sahihi, si katika masharti ati iwe mpokea na zaidi ya watu wawili katika kila tabaka, yani wawili au zaidi afa. Si katika masharti kuwa mpaka tuite hadithi sahihi, hii si katika masharti mpaka tuite hadithi kuwa ni sahihi ati iwe impokewa kila tabaka na zaidi ya watu wawili. La, hii si katika nini? Si katika masharti, bali yaweza kuwa hadithi sahihi yaweza kuwa ni sahihi lakini impokewa na mtu mmoja, haina neno. Asema Sheikh Ibn Hajar, Khilafan liman zaamahu. Hii ni khilafu, hii yapingana na baadhi ya walosema hivyo. Kuna watu wanasema kuwa hii ni sharti. Asema wa huwa Abu Ali al-Jubbai, wa huwa Abu Ali al-Jubbai. Huyu Abu Ali al-Jubbai anasema min al-Mu'tazila, ni katika nani? Al-Mu'tazila. Alisemaje huyu? Huyu alisema khabar ikipokewa, khabar al-wahid, yani tukipata nasi kutoka kwa Bwana Mtume kuhusu kitu fulani, haikubaliwi hata ikiwa yule mwenye kuzungumza ni katika waadilifu. Haikubaliwi hata ikiwa yule mwenye kuzungumza ni nani? Ni waadilifu, isipokuwa wasema mtu mwingine aje aongeze, yani atilie nguvu pia yule mtu apokee lile lile. Zaid amesema kadha, basi aje Amr pia aseme ndiyo, Bwana Mtume amesema kadha. Yani Zaid aseme Mtume akasema kadha, aje Amr pia lazima afanye nini? Atie nia. Afwan, si atie nia, afwan. Yani aje pia atie nguvu, yani aseme neno lile lile, aseme mimi kweli pia nimepokea neno kama lile. Hiyo ndo kauli ya nani? Abu Ali al-Jubbai. Na asema pia na yafaa habari kama hivi itiliwe nguvu na kitabu, yani katika Qur'ani kuwe na kitu cha ashiria au cha tilia nguvu maneno yale, na au imma Qur'ani au hadithi nyingine ambayo ishakubaliwa, hadithi nyingine ambayo ishakubaliwa. Naam. Na pia katika masharti anayoyataja huyu Abu Ali al-Jubbai asema na iwe ile habari imeenea baina ya maswahaba, na hakuna alopinga, tamam, au imefanyiwa kazi na baadhi ya wale maswahaba. Kwa hiyo aitwaje huyo Abu Ali al-Jubbai? Haya ni katika masharti ya nini? Ya hadithi kuwa ni sahihi kwake yeye. Naam, lakini kama tulivyosema kauli ya mu'tamad ni ile aliyosema Imam Al-Hafidh Ibn Hajar mwanzoni kuwa si katika masharti ya sahihi. Kisha asema Sheikh, wa ilayhi yumi'u kalamul hakim Abi Abdullah fi ulum al-hadith haithu qal, mpaka mwisho. Asema wa ilayhi, yani na pia kuweka hii ni sharti, yani kwa sharti hiyo au kwa maneno haya, yumi'u kalamul hakim, yani kalamul hakim yaashiria kuwa tunataka nini? Tunataka khilaf. La ilaha illallah. Yani maneno ya Imam al-Hakim asema kuwa tunataka kuwa, yani yaashiria kuwa lazima kuwe na hadithi ili iwe sahihi lazima iwe mpokea na watu wawili katika kila nini, katika kila tabaka. Afwan. Na huyu al-Imam al-Hakim ni yule yule, yani sahibu al-Mustadrak, mwenye Mustadrak, kitabu mashuhuri utasikia Mustadrak al-Hakim, Mustadrak al-Hakim ndio mwenyewe huyo. Asemaje wa ilayhi, yani kwa kauli hii ya kuwa sharti ya sahihi ni lazima iwe impokewa na watu wawili katika kila tabaka au zaidi. Asema an yarwiyahu as-sahabi wa yumiu kalamu al-hakim, wa ilayhi yumiu kalamu al-hakim Abi Abdillah fi ulum al-hadith, katika kitabu hiki akiitacho ulum al-hadith. Asema haithu gala, aliposema, yani huyu al-Imam al-Hakim alisemaje? As-sahihu, hadithi sahihi an yarwiyahu as-sahabi az-zail anhu ismul jahala. An yarwiyahu ni aipokee, yani as-sahihi ni aipokee sahaba ambaye kwamba jina au kuitwa mjinga kumeondolewa, yani jina la mjinga limeondolewa katika jina lake, yani haitwi tena mjinga, si majuhuli huyo sahaba huyo, si nini, si majuhuli. Tamam. Kwa hivyo neno azail ay arrafi' minhu, yani irtafa minhu, limeinuka kutoka kwake jina la ujinga, kuwa haitwi mjinga, yani yujulikana. Maana yake ni kuwa sahaba huyo yujulikana. Kisha asema hapa bian. Ukiona bian katika vitabu ni kitu cha kueleza maana ya hili lililotangulia. Bian kana kadha, bian kana kadha, basi pale wanaeleza dhabit ama maana. Asema bi an yakuna lahu rawiyani, bi an yakuna lahu rawiyani, yani iwe hiyo riwaya, hiyo hadithi ina nini? Ina wapokezi wawili, ina wapokezi wawili. Kwa sababu gani nasema hivi? Lianna birrawiyaini, lianna birrawiyaini tantahi aljahala, tantahi aljahala. Kwa ajili kwa kutumia yani hadithi ikija kwa watu wawili Ikipokewa na watu wawili basi tantafil jahala, hakuna tena ujinga, tutajua vizuri hii hadithi iko sawa. Asema thumma yatadawalahu alhadith, yani bi an yakuna lahu rawiyani, tamam. Thumma yatadawalahu ahlu alhadith wa ila waqtina kashahada ala shahada. Kisha yani sharti ya kwanza ni hivi, yani au maana ya masala ya zawalul jahala, asema ni iwe na wapokezi wawili. Kisha asema ipokelewe kwa namna hii baina ya watu wa ahli alhadith, yani hadithi hiyo yazunguka baina ya watu wa ahli alhadithi kwa namna hii, asema ila waktina, mpaka zama zetu, kashahadati ala shahada, kama shahada juu ya yula shahada lingine. Nini maana ya shahada ala shahada? Kupokea shahada kwa shahada. Yoyote alosoma hata matni ya Abi Shujaa tu atajua kuwa shahada kikwetu agali shahada watu wawili, agalu shahada ni watu wawili basi pale, isipokuwa katika hali ya ile Ramadhani na nini na nini, lakini umuman agalu shahada ni watu wawili adlain. Asema sasa maana ya hapa ni kuwa kila tabaka ama tuseme iwe mpokea na maswahaba wawili, kisha ikishapokewa na maswahaba wawili, kila sahaba naye pia ipokee kutoka kwake watu wawili, na hii tabaka nyingine kila mmoja wao apokee watu wawili, hii tabaka nyingine kila mmoja wao apokee na watu wawili, na hivyo hivyo mpaka mwisho. Asema wasarraha alqadhi, na ameweka sarih, saraha aliweka, yani alisarihisha nani? Alqadhi Abu Bakr ibn al-Arabi. Huyu Abu Bakr ibn Arabi al-Maliki, huyu ni katika wanafunzi wa Imam aitwaje Al-Ghazali. Asema wasarraha al-Qadhi Abu Bakr ibn al-Arabi fi sharh al-Bukhari, katika sharh yake ya Bukhari alisemaje? Bi anna dhalika shartu al-Bukhari, kuwa hiyo katika masharti ya Imam al-Bukhari, yani kuwa Imam al-Bukhari haweki hadithi katika sunna yake au katika sahihi yake isipokuwa imepokewa na watu na wawili katika kila level, katika kila tabaka. Tamam. Asema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa ajaba amma urida alayhi, na akajibu katika zile radi alizozipata, manake alirudiwa taban, manake hii kihakika ukiangalia kwa tahqiqi si katika masharti ya Imam al-Bukhari. Almuhim sema wa ajaba amma urida alayhi min dhalika bijawabin fihi nadhar, na akajibu alipoulizwa ahkamu hizi, akajibu vitu ambavyo yani akajibu kwa majawabu ambayo kidogo yana nini, yana nadhar, yani utaona kama ambaye hii jawabu hili halitoshelezi, yani majawabu ambayo hayatoshelezi. Akasema li'annahu gala, kwa sababu ansema fa in gila. Sasa yeye hapa ananukuu maneno ya nani? Ibn Arabi. Ibn Arabi asema ingila hadithu innamal a'malu binniyat fardun lam yarwihi an Umar illa Alqama gala gulna خطب به عمر رضي الله عنه على المنبر بحضرة الصحابة فلولا أنهم يعرفونه لأنكروه. Asema mtu aweza kusema sasa, Ibn Hajar anukuu maneno ya nani? Ibn Arabi asema mtu akisema hadithi innamal a'malu binniyati ni ya mtu mmoja, hakuna alopokea isipokuwa nani? Alqama. Na wewe wasema kuwa masharti ya Bukhari ni watu wawili mpaka wawili mpaka wawili mpaka mwisho. Sasa vipi hapa? Mbona hapa Bukhari amepokea tu hadithi moja? Yani ameweka hadithi katika sahihi na imepokewa na mpokezi mmoja. Akajibu sasa asema gala, yani Ibn Hajar asema gala gulna. Sasa gulna hii ni haya maneno ya nani? Ibn Arabi asema khataba bihi Umar, yani Sayyidina Umar alikhutubu na hadithi hii, alisema juu ya mimbari. Tamam, khataba bihi Umar radhiallahu anhu ala almimbari, alikhutubu kutumia hadithi hii katika nini? Alikhutubu, yani alikhutubu kwa kutaja hadithi hii juu ya mimbar, bihadrati sahaba, mbele ya hadhra ya nani? Ya masahaba. Falawla annahum ya'rifunahu, basi lao ingekuwa wao hawaijui riwaya hii au hadithi hii, la ankaruhu, wangemjibu, wangemwambia haa bwana, hatujaisikia kwa mtume au kama hivyo.
Asema kadha gala Ibn Hajar, asema kadha gala, yani hivyo ndo alivyosema. Hii mwalimu anasema ni sigha tabarri, inaitwa sigha tabarri, yani kama ambaye asema mimi simuungi mkono. Kisha asema watuujiba alayhi biannahu yalzam min kaunihim sakatu, la biannahu la yalzam min kaunihim sakatu anhu an yakunu sami'uhu min ghairihi. Naam, inshallah tutaendelea yani kutoka hapa darasa ijayo, manake mabahith bado ni hayo mabahith ya Aziz. Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tawfiki na kabuli. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.